Wacha kuuza uoga bwana kwa wananchi. Wacha kuuza uoga. Uoga ilienda kitambo. Si ni kweli? Nani hawezi kufa hapa Kenya hii? Nani hawezi kufa? Mimi kama mimi Obara, mkiangalia mtandaoni nimefanya, kuna viongozi wetu hapa wamekuja hizi ma TV wameona, mkiziangalia sana sana, mimi niko mstari wa mbele kuambia Ruto awajibike, kwa sababu yeye maneno anaambia Wakenya ni yale hakuwaambia wakati alikuwa anatafuta kura, aende nyumbani bila alikuja. Kwa hiyo wale wanauzia Wakenya uoga, Wakenya hawana uoga saa hii. Wakenya wanasema PO Box home bila kurudi nyuma, kwa sababu utamconvince nini saa hii next? Utaconvince Mkenya nini next? Utadanganya Mkenya na nini? Uliambia vijana wa bodaboda saa hii ndio wale hawana kitu. Uliambia mama mboga ndio wale hawana kitu. Angalia ile system ya education saa hii bila ameharibu. Wakenya wote wako hapa, wote ni wazazi. Utakubali mtu kama huyu? Amen. Amen. One time. Ni kwa nini nimesema hivyo? Mimi kama Obara niko na maoni yangu tofauti. Kitu ya kwanza, President Ruto yeye wakati aliambiwa, alitumiwa signal na vijana, akasema nimesikia. Akafanya nini? Akavunja timu yake ya ma-CS, si ndio?
Yes, mbunge. Kuna swali hapa.
Okay.
Yes. Yes.
Yes. Mbunge mwenzangu, niko swali nataka kukuuliza.
Okay.
Unasema President Ruto wakati ameingia uongozi ndiye ameharibu education.
Yes.
Hii system yenye iko, nani alianzisha?
Okay. Mimi sijasema system yote. Ile ilimsaidia akawa mmoja wao alibenefit maneno ya nini ya university help. Saa hii iko na mwelekeo. Iko na mwelekeo. Utaweza niambia iko na mwelekeo mtu yote mwenye ako na familia, ako na mtoto mwenye amezaa. Hii system iko na mwelekeo. Mimi ni example. Mimi ni example. Kuna kazini yangu mtoto wake alipita vizuri.
One minute.
Aka-apply aende university.
One minute.
Ikakuja. Lakini ile bandi aliwekwa ndugu yangu, imebidi hata akiuza ploti yake yote hawezi somesha huyu mtoto. Hata tukijaribu kumchangia hawezi soma amalize shule. Iko chini ya nani? Ya kiongozi mwenye tulichagua 2022 anaitwa Samuel nini? William Samoei Ruto. Hiyo ni kusaidia Wakenya ama ni kunyanyasa Wakenya? Hiyo ndio mimi inanifanya mimi kama Obara niseme ni one term bila break, kwa sababu amenyanyasa Wakenya. Mr. Speaker, nitoka hapo. Tafadhali tu, tafadhali.
One minute.
Nikienda sana hiyo 1 minute. Nataka niambie Wakenya, tuko na mtihani kubwa 2027. Kuna viongozi wamejitokeza hapa. Nikiangalia ile timu ambayo tumeona ya kwamba itaenda kutukomboa, tukiangalia vizuri ilikuwa pamoja na Kasongo. Tukiangalia vizuri walikuwa na hapo, ni wengine walikuwa hapo, lakini nataka niwaambie kupotea njia ndio kufanya nini? Kujua njia. This time round nataka ukae vizuri, ukienda kupiga kura usipige kwa sababu huyu mtu ni wa kwenu. Piga kulingana na vile umeona atakuwa na njia ya kukusaidia ama njia ya kusaidia Wakenya. Hiyo ndio mimi nawaomba. Mimi nikimalizia nikae, mimi ni kijana ya Matiang'i, sio kabisa kisiasa. Mimi nasema kulingana vile nimeona, tafadhali mabradha zangu kutoka Nyanza, tumesimama na nyinyi. Mimi naomba, nimesimama na nyinyi. Mimi nimepigia Raila miaka mingi.
Yes. Yes, mbunge.
Simama na sisi raundi hii tuhakikishe Matiang'i ameingia State House, atukomboe sisi atukomboe kama sisi wa Kenya.
Yes, mbunge. Yes.
Asanteni, na nikimalizia kuna hii media mumeona. Kuna hii media.
Yes.
Kuna hii media
Ngoja nikuelekeshe. Sheria ya bunge hatuna specific. Sisi wote ni Wakenya, kuna mwenye anatoka Nyanza. Hii ni Kenya yote,
moja.
Kenya moja. Kwa hivyo omba watu wote, sio watu kutoka Nyanza au watu kutoka hiyo. Lete hiyo, lete hiyo, lete hiyo. No, unajua mimi sipigii kelele na. Okay, sawa.
Haya, nimetoka pande ya siasa sasa. Mimi nawaomba, kuna vijana wenu hapa wanakaa hapa Mukuru, Embakasi South constituency. Hao wamekuja na media, tafadhali nawaomba kama mnaweza kuwafollow, kuwasupport, hiyo ndio njia ya kujenga watu wetu, tusonge mbele pamoja. Sawa sawa. Kwa hivyo vijana mkiwa na any function ama any kikao kama hii, munataka mambo yenu yasikizwe huko mbele. Vijana wamejitolea, ni wakati wa Embakasi South kuhakikisha wameweka hiyo maneno kwa hewa, ndio viongozi wale tumetuma waende kuwakilisha sisi waone. Asanteni sana kwa nafasi na Mungu awabariki.
Yes, Felix. Yes. Iko shida gani tafadhali? Yes. Haya, nani yako hapa? Nani? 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 Haya, kuja. Kuja, kuja.
Asante sana Bwana Spika.
Next. Haya, haya, haya. We, nimesikia nani wabunge.
Ukimaliza unakata.
Wale wako pande ile, si ati si wale.